Bismillahi rahmani rahim. An Anas radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. أخرجه البخاري ومسلم. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Anas radhiyallahu an, kutoka kwa Anas Allah muradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema yatba'u almayita thalathatun, yanamfata maiti mtu aliyekufa, mtu ambaye anaenda kuzikwa kabrini, yanamfata yeye mambo matatu. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, yatarudi katika yale mambo matatu, yatarudi mawili na litabaki moja. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, watarudi ndugu zake na zitarudi mali zake. Wayabqa amaluhu, na zitabaki amali zake pale kaburini alipozikwa huyu mtu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Anas ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qala, amesema yatba'u almayita thalathatun, yanamfata maiti mambo matatu. Farji'u ithnani wa yabqa wahid, yatarudi mawili katika yale matatu na litabaki moja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, yatakayorudi ni ndugu zake ndio watakaorudi na mali zake. Wayabqa amaluhu, na zitabaki amali zake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Bukhari wa Muslim. Na mahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo twayapate katika hadithi hii ya kwamba mja aishi anavyoishi, kwanza atakufa, lakini pamoja kuwa atakufa, anatakiwa ajiandae huko anakokwenda ili aweze kupata salama mbele zake Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona katika hadithi kwamba mtu anajivunia akiwa hai ndugu zake, mali zake, lakini anasahau kwamba kuna matendo ambayo hayo ndiyo yatakayomsaidia yeye baada ya kufa kwake. Kwa hiyo tuzinduke ndugu zangu, pamoja na maisha tunayoishi tufanye matendo mema, ili matendo mema ambayo yatabaki na sisi katika kaburi zetu, hiyo ni sababu ya kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala na kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia maneno yangu kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, kamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniradhi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.